Tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Mwana bwana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that, pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nimepataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa hiyo nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana. Tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Mwana bwana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that, pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia watumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Yaani nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nimepataje, na wameshaanza kidogo kiasi kuanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa hiyo nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jeti mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima kuonekana kama tumetangaza uongo, tumeonekana tumetaka sifa, tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kile kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafsi yangu kuonesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana.